Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diamond Platnumz bwana akajitokeza hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa mposti na leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Kwa hivyo Zuchu bwana akamposti Diamond alafu nakuja na kuandika caption ambayo caption watu wengi wamesema kwamba caption haijashiba, caption ni mbovu, caption chukuchuku, caption haina udambwi udambwi, caption ni kavu, caption watu wengi hawajaipenda. Kwa hivyo watu wakaanza kumwambia kwamba Zuchu afute hiyo caption, walau aandike caption nzuri ambayo ni ya kimahaba zaidi, ambako Zuchu amemposti Diamond alafu anakuja na kusema happy birthday to my boss, mentor and best friend. May Allah keep you health and self. Mwenyezi Mungu aendelee kukupandisha ili uendelee kutuinua wenzio kama unavyofanya. Happy birthday Biggie. Na baada sasa ya Zuchu kuwa ameandika hivyo, Diamond Platnumz bwana akajitokeza hapa kwenye comment section, na ukisoma comment nyingi watu wanasema caption ya Zuchu haiko poa. Kama huyu hapa anasema kwamba hii ndo caption wengi walikuwa wanaisubiri. Happy birthday Nasibu kipenzi changu, you are my favorite person to my life since day one. Enjoy your day my husband to be. Anasema I can't wait to be your baby mama. Alafu leo ukirudi usisahau chocolate, si unajua kijacho vile anapenda chocolate na kupenda sana. Kwa sababu kwamba utakuwa mgonjwa wewe, amka ukakojoe, utakojoa kitandani. By the way, watu wengi pia wanalalamikia caption ya Zuchu kwamba ni mbovu na nini. Kama Nifa anasema malizia basi hata I love you jamani Zuchu, caption haijakamilika kabisa. So Diamond akaja akacomment pia kwa Zuchu hapa kwa kusema amin, alafu akaweka emoji za kushukuru. So Diamond Platnumz pia na yeye hajataka mambo mengi sana, amesema tu amin, alafu akaweka emoji za kushukuru. Huyu akaja akasema kwamba mwanetu Bigi, kwa sababu kwamba hatimaye nimepata comment. Nimeipata comment kwa sababu kwamba happy birthday Chibu, kwa sababu kwamba umemsahau na Puff Daddy mzee wa Wese, kwa sababu kwamba ishi sana tajiri huna baya, kwa sababu kwamba wewe Chibudi anasema kwamba like comment yangu please, kwa sababu kwamba anasemaje mwanetu Didi, mbona hii imekaa kwamba mwanae Didi, mbona hii imekaa kiofisi sana, si mkeo huyo, hata kisi mwa mwa hakuna. So huyu hapa anamwambia pia kwamba Diamond Platnumz mbona kama pia caption yake imekaa kiofisi sana, wakati Zuchu ni mwanamke wake, kwa hivyo hata mwa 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 hakuna. Kwa sababu kwamba you are my birthday mate and sharing a birthday with a superstar feels like every year's keep up nourishing our soul, anasema with good music. Happy birthday to Lars. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema patroni etimenta di Zuchu, by the way ni Kifaransa hiki. Kwa sababu kwamba Nasibu kichwa maisha marefu brother. Huyu akasema pia kwamba wewe ni mfano wa kuigwa Diamond, umewasaidia wengi sana, ingawa ukiwa hai mazuri hayaonekani mpaka ufe waanze kuona pengo lako. Hakika Diamond Platnumz, wewe ni kichwa cha kujivunia nchi hii, ishi sana Bigi. Yakasa kwamba kibabe sana mwanetu, kwa sababu kwamba mwamba kabisa, kwa sababu kwamba acha mipasho wewe, kwa sababu kwamba happy birthday brother, have it all, happy birthday to you and NJ. Yakasa pia kwamba ila nyie siu, anasema ndo nini majibu na caption sijapenda, kwamba Diamond Platnumz pia akajibu kibabe kama ambavyo Zuchu kaandika kibabe. Kwa hiyo wote ni kama vile wameandika caption zao kama watu wanasema eti zimekaa kiofisi ofisi sana, badala wao wangeandika makaption ya kiromantic kwa sababu ni wapenzi. Huyu akaja akasema happy birthday Biggie, Simba Rama Simba, sikutegemea hii caption kabisa. Huyu akasema pia kwamba kabisa hata mimi, kwa sababu kwamba lo lazima kimenuka huko, eti to my boss, wakati mchepenge. Caption imeenda sana hii.
Au akaja akasema pia kwamba my boss wapi, umeshindwa andika mumeo, kumbe wajua wewe sio mmiliki wa utamu eh? Yakaja akasema pia kwamba waza kutafuta hela sio maisha ya watu, huoni hata aibu. Kwa sababu kwamba hongera kwa kuzaliwa Simba. Kwa sababu kwamba bosi ama kababa. Kwa sababu kwamba mafuta kwa pididi afu. Kwa sababu kwamba naunga mkono maneno kuntu. Yakasema pia kwamba kuna comment nazitafuta sizioni. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe shuka tu chini utazipata. Huyu anasemaje huyo? Anasema kwamba unaogopa kumwambia I love you. Anasema ila vishimo utamu. Kwa sababu kwamba Zuchu acha zako, futa hiyo besti. But huyo ndio anayekuoa, itunze hii, utalipa kadi ya harusi. Anasema respect Diamond Platnumz family, na mama mzaa chema Mama Dangote. Kwa sababu kwamba wewe uposti tu na hiyo respect on her behalf. Akasema kwamba caption imepunguza uzito, lakini ni sawa tu. Happy birthday, endless happiness and success. Kwa sababu kwamba ngoja nikusaidie mimi, I love you. Yakasema pia kwamba happy birthday our boss. Ishe sana bosi wake Zuchu. Kwa sababu kwamba ni mwenzio, kwa sababu kwamba natenganisha makalio kwa bei nafuu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu sasa kwamba huyu akasema kwamba sema Zuhura bwana, unajua kucheza kweli kweli na akili za Watanzania. Kwa sababu kwamba enjoy your day. Huyu akaja akasema pia kwamba mmefanana wewe na best friend wako Mwaya. Kwa sababu kwamba best friend wichi tena. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Simba, happy birthday haujui. Kwa sababu kwamba I don't see love why. Kwa sababu kwamba sema happy birthday mume wangu.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.